Unalionaje kwamba mpaka viongozi kama Mheshimiwa Nape Nnauye anasimama anaongea kabisa kwa uwazi sasa kwamba hiki kitu hatukitaki?
Hilo ni janga. Majanga likiingia lazima wote tuamke. Bila kupambana kwa pamoja hatuwezi kushinda hii. Mambo ya ushoga, ulawiti, usagaji ni janga ambayo itafuta kizazi. Siku moja watakuwepo watu duniani. Hii nguvu kazi ya kufanya kazi inaolewa. Watoto wa kiume wazalishaji wanaolewa. Wazaaji wanaoana. Hii ni balaa kubwa. Hii ni Sodoma na Gomora. Hata kama moto hauonekani, tukizubaa tutaungua huyu. Tunahitaji nguvu ya Mungu sasa ya pamoja. Ashukuriwe Mungu, sisi hatuwezi kuwalaumu watoto vijana. Vijana sisi au wazazi. Mara nyingi tunarudi kwa wazazi malezi. Hapana. Wazazi tuna kazi moja ya kupandikiza maadili. Shule zina kazi ya kupandikiza elimu. Serikali zetu ziwalinde watoto wetu. Kuanzia serikali ya mtaa. Ndio wenye ulinzi. Kama kuna watu wanalawiti watoto wetu na walinzi wapo, ni hatari nyingine. Kuna mataasisi ya ovyo ovyo yapo. Kwa muda mrefu hii ni hatari nyingine. Watoto wetu hawako kwenye ulinzi. Sio kila wakati tupo pamoja nao. Wako mashuleni, wako nje ya nyumbani. Sio tunapandikiza malezi. Kila mmoja kwa wajibu wake ashike nafasi yake, tutashinda vita hivi. Na sisi tupandikize malezi, mtaala wa elimu uzungumze, wabadilishe hata mtaala kwenye elimu, wazungumze ubaya wa mambo haya tangu mapema. Kwenye nyumba za ibada wazungumze haya na watoto tangu wadogo wale wa Sunday school au madrasa, tuzungumze nao bila kificho. Kwa sababu tamaduni zetu zimetuzuia kusema ni aibu. Nini? Aibu imetufikisha kwenye aibu zaidi. Aibu imezaa aibu. Popote pa mnapoona jambo baya kama aibu kulisema, aibu inazaa aibu. Mnapoamua kunyamaza, Yesu hakuambia wanafunzi wake wanyamaze. Yesu aliwaambia mtapelekwa kwenye mabaraza na masinagogi yao. Msitafute tafute cha kusema, Roho atawafundisha cha kusema, kwamba wanashtakiwa wanyamaze. Sasa utamaduni wetu kunyamaza. Unavyosema kwenye vyombo vya habari watu wanakasirika sana ujue. Wanatamani unyamaze tu. Ukristo umefutika mahali pengi kwa watu kunyamaza. Maadili watu wamenyamaza, yameharibika, yamemomonyoka. Kwa hiyo tatizo wakati mwingine haliko kwa vijana, tatizo kwa jamii. Jamii watu wanauza mabangi wamenyamaza. Unaona watoto wa mitaani, jana tulikuwa siku ya watoto hao wanafanya kazi mitaani, siku yao duniani tarehe 12 mwezi wa 4 tulikutana Karimjee Hall. Ashukuriwe Mungu, serikali hii wameanzisha jambo kule wapi? Kurasini, kituo cha kutunza watoto wanaoishi kwenye mazingira ya wafanyakazi mitaani. Nimemshukuru Mungu sana kwamba kuwajali hao. Tukiwaacha hao, lakini nikaona njia kubwa ya kumaliza tatizo hili ni kurudisha huku chini kwa wazazi. Aliyezaa atunze mwanawe, abani wa kutunza mwanawe. Mtaa huna mtoto, mtaa huna mimba huyu. Wakati mwingine ndio vyanzo vya matatizo haya. Mtoto ameumbwa alelewe na baba na mama. Mitaa haina watoto, mitaa haina matiti, mitaa haina mimba. Abanwe mtu aliyezalisha mtoto. Baba na mama wakae pamoja kwa nguvu, mamlaka imbani mpaka mtoto atakapokuwa mtu mzima. Na mtoto hajaomba kuja duniani, umemleta mwenyewe. Hawa wanaozalishwa wanakimbia, wanakamatwa. Hao sio ndege, sio jogoo, atunze mwanawe. Kwa hiyo wakati mwingine ni hiki kiwanda, hizi familia zilizomleta mtu duniani. La pili, zile mamlaka za ulinzi. Hazitulindi wakati mwingine. Kwenye mtaa huku mtu anauza bangi wazi na mamlaka za ulinzi zipo, wamenyamaza. Sasa kama mamlaka za ulinzi zinamwangalia, wewe utapata wapi nguvu? Mtu wa kawaida unatafuta wakuue. Mamlaka ya ulinzi inamjua kesa yule anauza bangi. Vijiwe vya bangi, vijana wanakaa wafanyikazi wote asubuhi mpaka jioni. Wananyonga tu kwenye lizi la bangi yao tu, ndumu wanavuta. Watu wanawatazama tu. Na mamlaka za ulinzi zipo za kulinda raia na mali zao. Ukisema hivi ndo wanakasirika. Maana hatuna ulinzi tena. Mimi hata nikipambana, mimi na sehemu yangu, kazi yangu kusema kwenye vyombo vya habari. Kazi yangu kuwasomea mistari ya Biblia. Sina mimi mahali pa kuwapeleka ujue. Kwa hiyo mmomonyoko huu uko kwenye nafasi nyingi tu. Wazazi inawezekana wachache. Mtoto mwenyewe anaweza akabeba kitu chake wakakimbia nyumbani. Lakini nyumbani kwa nini mtoto anakimbia? Kuna aina nne za malezi. Malezi ya kiimla yale ya ubabe, watoto wanakimbia nyumbani. Akikosea kidogo anapigwa, utafikiri ameiba keki ya send off. Au keki ya mahafali, nyau ameiba keki ya mahafali. Anapigwa.
Kwa hiyo ulezi wa kiimla. Lakini ulezi telekezi, mtu anarudi tu anauliza wamekula, wamelala. Sasa ulezi wa nini wa kufanya kila kitu anachotaka anafanya, anaamua anachotaka. Ulezi dekezi huo. Naona ita tabu kweli. Kwa hiyo malezi hata kwa wazazi kuna tabu kidogo. Lakini la pili ni hiyo kwenye elimu, watu wangefundishwa tangu watoto. Kule ndiko kwenye maarifa. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Lakini pia wakulinda, wakutulinda, wapo wakutulinda wenye mamlaka. Huwezi kuja hapa ukaleta ujinga muda mrefu. Na haya mimi nimeyaona muda mrefu. Mataasisi yanayodanganya kwenye yamesajiliwa hivi, mataasisi ya mashoga muda mrefu. Unasemea wapi? Na watu wa kutulinda wako nao pale pale huyo. Unasemea wapi? Kwa hiyo wakati huo ni mmomonyoko wa maadili kwa jamii nzima imemomonyoka. Wazazi, sisi walezi, sijui elimu kote kumemomonyoka, jamii imemomonyoka, hakuna mahali pa kupona. Na ashukuriwe Mungu, rais anasema, tulikuwa pale kwenye tamasha la Pasaka Jumapili, Leaders Club. Ndipo waziri wa habari Nape Nnauye akaisema hii kwa nguvu. Na mimi nilikuwepo hapo. Nikamtukuza Mungu, nikapiga mruzi, watu wakafikiri nimechanganyikiwa. Mzee kishavuta bangi na walandumu wake ujue. Mzee kishakula ngada, mimi nafurahi. Kwa sababu mimi naishi nao watu, nafanya nao kazi ya mashoga. Hata hapa ukipiga simu ndugu mtangazaji anasema uko wapi? Niko kwa bwanangu. Mtoto wa kiume ana bwana yake huyu. Kwa hiyo mimi nafanya kazi nao muda mrefu walioolewa. Kwa hiyo mimi pale napotamka kama serikali imefika mahali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan inatamka kwa nguvu wazi. Yaani karibu ningeruka pale, nipiga mruzi kweli kweli mbele za watu. Mama namtukuza Mungu, kile ambacho tulikuwa tunataka kifanyike kinafanyika. Ni jambo gumu lakini kwa sababu haya mambo yanatoka duniani huko mengi kwa watu wenye uwezo, wenye nguvu.
Ndio. Kwenye nguvu.
Sasa wewe unakataa hiyo mlo unao. Kwa hiyo unahitaji mtu kujikana, tumhurumie hao viongozi, tuwaombee.
Okay.
Sio kwamba watu wanakubali kirahisi, mambo magumu. Wenye mamlaka walioshika dunia wanataka hiyo. Mimi hapa Richard nijiite Recho. Unalazimishwa kujiita Recho. Sio Richard, Recho. Recho mwenye ndevu, mwenye udevu Recho. Recho ana sura ngumu kama alimao Recho. Hiyo ni ngumu mimi hapa unigeuze nijiite Recho mpaka uwe na nguvu juu Recho, sio Richard, Recho. Mke wangu Rose ajiite Rich, hiyo balaa lingine. Lakini kwa sababu nguvu ya kiuchumi unaweza ukafikishwa.
Okay.
Kataa ule jeuri yako, sio mchezo. Kwa hiyo ni jambo la kuomba sasa viongozi wa dini waseme, lakini kwa lugha ambayo ya staha wakati mwingi. Viongozi wa serikali waseme, nimeona bungeni wakisema kwa nguvu. Shuleni waseme na watoto, watoto wanaelewa. Moyoni mwa mtoto.